Msifu Yesu Kristo. Baba Askofu, wapendwa mapadri wote na watawa wote, wanafamilia wenzangu, waumini wote kiujumla, kwanza poleni sana. Ndugu zangu waombolezaji wote kiujumla, familia ya marehemu Fidelis Mfalanyombo, kwanza tunawapa pole sana wana shirika la Mtakatifu Agustino, lakini mapadri na watawa wote kwa msiba huu mzito. Lakini jambo la pili, kwa niaba ya familia, ndugu zangu wapendwa, tunapenda kuwashukuru sana watu wote waliotukimbilia kuanzia kumuuguza mpendwa wetu Padre Fidelis, lakini pia hadi mauti ilipomfika. Kwanza kabisa, kwa upendo wa kipekee sana ndugu zangu, tunawashukuru sana wana Jimbo Kuu Dar es Salaam, na tunaomba salamu pia zimfikie Baba Askofu Ruwaichi na mapadre na watawa wote. Lakini pili, mkuu wa shirika hili na mapadre wote na watawa wote wa shirika. Tatu, wanajimbo Morogoro, lakini pia Jimbo Kuu Songea kwa msaada wa hali na mali waliotupatia katika kipindi chote kuanzia malezi ya mpendwa wetu hadi umauti ulipomfika. Lakini pia ndugu zetu wa kutoka jimbo la Ifakara, wengi kwa wingi wametupa pole, lakini pia wametusindikiza mahali hapa, na pia jimbo Mahenge. Kwa hiyo tunawashukuru sana wote, na pia na watu wote waliotukimbilia na ambao wameungana na sisi na pia wataungana na sisi katika safari ya mwisho ya mpendwa wetu kule Songea. Kwa niaba ya familia tunashukuru sana na tunazidi kumwombea roho ya marehemu ilale mahali pema peponi. Ndugu zangu wapendwa, kwa namna nyingine tena, Baba Askofu na mapadri wote na watawa, tunawashukuru sana. Asante.
Karibu makamu wa askofu upande wa watawa wa jimbo la Morogoro.
Mhashamu Baba Askofu Stefano Musomba, Askofu Msaidizi Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Mheshimiwa Vika General wa Jimbo Katoliki Morogoro, Mheshimiwa Vika General Jimbo Katoliki Ifakara, Mheshimiwa Mkuu wa Shirika la Waagustino hapa Tanzania pamoja na halmashauri yako, waheshimiwa mapadre, watawa wa kike na wa kiume, wapendwa sana wanafamilia, ndugu jamaa na marafiki mlioko hapa, tumsifu Yesu Kristo. Aidha, napenda nichukue nafasi hii kwa niaba ya Umoja wa Watawa Jimbo Katoliki Morogoro, lakini pia kwa niaba ya walezi wenye waseminari, wale wa mashirika wenye waseminari wanaosoma katika chuo kikuu kishiriki cha Jordan, kuwasilisha salamu zetu za rambirambi. Mhashamu Baba Askofu pamoja na mkuu wa shirika, niwaambie kwa hakika marehemu Padre Mfalanyombo ni ua lilokuwa na harufu nzuri sana, na hivi wanafamilia pamoja na wanashirika tunawaasa na kuwaomba mpokee tukio hili la kuondokewa na huyu mpendwa wetu kama zawadi ya ua zuri lenye harufu nzuri ambayo imetangulia kwenda kupamba altare za mbinguni, na atatuombea. Tulipokea kwa masikitiko na kwa mshtuko, kwa sababu Padre Mfalanyombo popote alipokuwa katika vikao vyetu kama walezi, katika vikao vyetu kama watawa, alikuwa na mawazo yenye kujenga na alikuwa analipenda kanisa. Na hivi tunaamini kwamba kweli ni ua lililochumwa likapambe altare za Mungu mbinguni. Wapendwa wanashirika, kwa sababu sisi ni binadamu, hili linawagusa na tunawapa pole, tunawaombea moyo mkuu, mlipokee kwa imani na matumaini. Sisi watawa Jimbo Katoliki la Morogoro tuko pamoja nanyi tukuwaombea kama wanashirika, ili pengo hili aliloliacha liweze kuzibika kwa neema za Mungu na roho yake iweze kupumzika katika makao ya Mungu milele mbinguni, akituombea sisi tuliobaki kama wasafiri. Salamu zetu za rambirambi tumeshazitoa kwa kupitia Umoja wa Watawa pamoja na Umoja wa Walezi walio na waseminari wanaosoma hapa Jordan. Raha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani.
Asante. Karibu makamu wa askofu wa jimbo la Morogoro.
Mhashamu Baba Askofu Stefano Musomba, Mheshimiwa sana Makamu wa Askofu upande wa Watawa Morogoro, Mheshimiwa sana Makamu wa Askofu wa Jimbo Katoliki la Ifakara, Mheshimiwa Mkuu wa Shirika la Agustino na watawa wote wa shirika hilo, waheshimiwa watawa wa kike na wa kiume, mapadi wenzangu, ndugu jamaa na waumini wote, tumsifu Yesu Kristo. Jimbo la Morogoro limepokea kwa mshtuko na huzuni habari ya kifo cha mpendo wetu padi mwenzetu, na tunajiunga pamoja na umati huu na wote tuliopo hapa pamoja na shirika kuomboleza msiba huu mkubwa wa mchungaji mwenzetu. Tunamuombea mapumziko ya milele aliyoandalia tangu kuumbwa kwake, lakini pia tuombea matumaini makubwa wanashirika wenzake, ukiwemo wewe Baba Askofu na mkuu wa shirika na kamati yake pia, ili Mungu apumzishe, Mungu ampumzishe yeye marehemu, lakini pia wajalie matumaini mapya, nguvu za uinjilishaji katika kupokea tukio hili la kusikitisha. Hivyo kwa niaba ya Baba Askofu na wanajimbo wote wa Morogoro, wakiwemo watawa wa kike na wa kiume, basi nitoe pole, na tumeshawasilisha pole yetu hapa mbele kabla ya mimi kuongea. Haya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Asanteni.
Asante makamu wa askofu jimbo la Morogoro. Kwa nafasi nimkaribishe makamu wa askofu kutoka jimbo Katoliki la Ifakara. Baba, karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Mhashamu Askofu Stefano, mkuu wa shirika, makamu wa askofu jimbo la Morogoro, wapendwa mapadre wenzangu, watawa wa kike na wa kiume, na kwa namna ya pekee watawa wa shirika la Mtakatifu Agustino, pamoja na waamini wote mliopo hapa. Nasema tena tumsifu Yesu Kristo.
Kama ilivyoelezwa kwenye historia fupi ya marehemu Padre Fidelis. Padre Fidelis kwa asili ni mwenyeji wa jimbo la Mahenge, lakini baadaye walihamia Ifakara ambalo kwa sasa ni jimbo Katoliki la Ifakara. Sisi tunamjua kwa karibu zaidi kwa sababu mara nyingi kila mara akipata livu huwa alikuwa anarudi Ifakara, na waliweza kila mara akifika alikuwa tayari kutusaidia sisi katika kazi za kichungaji. Kwa hiyo unaona watu wengi sana walimtambua kwa utayari wake, kwa kuwa tayari kuwahudumia watu. Hivyo sisi tuliposikia kifo chake kwa ghafla, kwa kweli imetutendea sana. Tunapenda basi kuwapa pole mkuu wa shirika na wanashirika wote. Tunajua haya yote ni mapenzi ya Mungu. Tunaomba basi tuweze kupokea ili Mungu, na tuendelee kumwombea ili Mungu aweze kumweka mahali pema peponi. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.
Asante. Basi nitumie nafasi kwa heshima kubwa kumkaribisha mkuu wa shirika Baba Cosmas Asenga, karibu useme neno.
Mhashamu Baba Askofu Stefano Musomba, manaibu maaskofu, mapadre, watawa wa kike na wa kiume, ndugu familia ya kina Mfalanyombo na wengine, na waamini wengine wote, tumsifu Yesu Kristu. Tunapozaliwa kawaida, katika mazingira ya kawaida, mtoto anapozaliwa huwa analia, na anapolia wale wanaozunguka wanapiga vigelegele, na mtoto asipolia watu wanahangaika sana, sababu wanasema mambo hayataenda kama waliotarajia. Pili, mtoto huyo anapozaliwa, anapotoka tu akiruka analia, kwa sababu anakaribishwa katika ulimwengu, anakaribishwa kwenye ulimwengu huu tofauti ambao hajauzoea. Kale kwa ulimwengu kwa tumbo la mama, kwenye raha zote anakaa kule, analetwa kwenye ulimwengu ambapo akapambane. Hiyo sio tatizo, hilo lipo, litaendelea kuwepo. Lakini tukiingia duniani, tutakapotoka inakuwa kinyume chake. Wakati tunaingia walitupigia vigelegele, wakati tunatoka tunafanya nini? Tunalia. Sasa na tunapotoka sisi tunafanya nini? Hatujui. Hatujui, sisi hatuwezi kujibu kwa sababu hatujatoka, sivyo? Lakini Yesu alituambia tunapokuwa tunatoka itakuweje. Tulipoingia ulimwenguni tukaanza tukalia na nini, tupambane ulimwenguni, Yesu akatuambia njoo ishi vizuri hapa duniani, timiza amri ya mapendo, uwe mtu mwema. Ukiwa mtu mwema, siku utakapotoka sasa, wale waliokupigia vigelegele watakuwa wanalia kwa sababu mtu mwema umeondoka, na wewe mwenyewe sasa utachukua kile kicheko na tabasamu walilokupigia wewe ulipozaliwa. Wewe uliyeishi vizuri ukatenda mema, ndio utatoka unaenda kwa Mungu, unatabasamu sasa na kupiga vigelegele, unaenda kwa Mungu. Ndio sababu Yesu akatuambia tunapoishi duniani tuishi vizuri na pia tuwe watu wema. Mshukuru Mungu kwa kila jambo. Unaishi hapa duniani, usimtukane mtu. Kwani umdharau mtu? Kwani umuonee mtu? Kwa nini umdhulumu mtu? Wakati maisha yenyewe ni zawadi tu, hatujui tumeingia tunatoka, Hatujui. Narudia tena, na ndio sababu Yesu anakuwa na maana katika maisha yetu, kwa sababu anatufundisha tuishi vizuri. Ile amri ya mapendo, tufanye vizuri ili tutoke tukiwa watu wema. Na mwanadamu yeyote aliyetenda wema, ule wema ndio utakaomsindikiza, ndio utakaomtoa hapa duniani. Matukio kama haya yanatukumbusha mambo haya. Ghafla ghafla tu tumezima. Kumbusha kila wakati tujiandae, na tujiandae tuwe watu wema. Mtakatifu Augustino anatuambia kwamba wema unatubeba popote tunapokwenda. Wema popote tunapokwenda. Basi katika siku hii ya leo ambayo ni ya kuumiza, kwa sababu si binadamu tu kama Yona ambaye baada ya kupata joto sana na hali amekaa mbali anasubiri afe, Mungu akaotesha mtango pale ukamfunika, akafurahi sana akasema sasa nimepata kivuli. Lakini siku iliyofuata Mungu akaukausha ule mtango. Yona akaanza kusema sasa mbona tena umekausha, umefanya namna gani? Mungu akamwambia kwani mtango wewe uliupanda wewe, mbona unalalamika tena? Si ulikuwa unateseka sana, mbona unalalamika? Kumbe tumshukuru Mungu kila jambo. Kwa Padre Fidelis tumshukuru Mungu kwa zawadi ya huo muda aliotupa. Kwa sababu maisha ya mwanadamu sio muda, ni ule ubora wa maisha yake. Na mimi naamini kwa muda alioishi aliishi vizuri, aliishi kwa ubora wake. Siwezi kusema zaidi kwa sababu Mungu mwenyewe ndiye anayejua sisi wanadamu tumeishije, na wale ambao tunafungua nafsi zetu tunatambua hilo. Wito wangu tuwe wema. Na baada ya maneno hayo, Baba Askofu, nikushukuru sana kwa kuwa pamoja na sisi. Kwenye karatasi nimeandika. Sasa hizi hapa nasema ambazo sio kwenye karatasi, ndio tunakushukuru kwa kufanya ibada pamoja na sisi. Umekuwa nasi tangu jana. Napenda niwashukuru wote ambao mmekusanyika hapa pamoja nasi. Nawashukuru sana pamoja nasi hapa kuja kutupatia vuguvugu la upendo wenu. Nawashukuru sana mababa wote mmefika, mwacha shughuli zenu mmekuja. Mngeweza kusema hatuendi, lakini mmefika, tunawashukuru. Nawashukuru watawa wote ambao mmefika kwa pamoja na sisi. Nawashukuru sana, asanteni sana. Waumini wote waliofika kutoka parokia mbalimbali, nawashukuru sana. Nawashukuru Waagustino wenzangu wa jumuiya hii ambao walipata msukosuko huo, waliupokea vizuri. Nawashukuruni sana na poleni, na tuendelee kusali ili Mungu atupatie nguvu tupate mwingine. Lakini pia niwashukuru Waagustino wengine wa parokia waliotoka sehemu mbalimbali wamekuja hapa tushiriki pamoja. Na mmoja alisema kwamba mkiona mnaanza kuagana hivi, dalili kwamba mnakomaa. Na dalili ya kukomaa. Kwa hiyo tunaanza kukomaa sasa, Mungu anaanza kuvuna. Kwa hiyo tusiogope, hiyo ni mchakato. Kwa hiyo sasa kila mtu aanze kuishi vizuri, watu anayefuata nani hapo? Hiyo ni watatu. Sasa tuanze kupiga na tunasema anayefuata nani? Sasa tuanze kutenda mema, sasa tuwe wema ili hii siku itakapofika tusianze tusije tukaenda tumekunja ndita. Watu hatupende kuongea mambo hayo, sivyo? Kwa hiyo tutasubiri atakayefuata nani? Na katika subira hiyo tuishi kwa kutenda mema. Basi ni nashukuru na parokia waliofika, parokia zinazofanya kazi ambao wamefika kwa mapenzi mema, wamefika katika siku ya leo. Washukuru na wale ambao pengine tutaongozana nao kwenda Songea, niwashukuru kwa hilo. Lakini nataka nimshukuru mtu mmoja hapa amekaa kimya hajasema kitu, Padre Ndege. Naomba nimshukuru Padre Ndege, amekaa hapa. Yeye alikuwa karibu sana na Father Mfalanyombo. Haya mambo lazima tuseme sasa. Ni binadamu, alikuwa karibu naye sana nadhani. Nimshukuru na kwa msaada wake kwake katika mazingira mbalimbali amemsaidia sana. Basi baba, tunakushukuru kutoka Ifakara huko. Nashukuru, peleka shukrani zetu kwa Baba Askofu pia kwa sababu naye alikuwa karibu naye. Raha ya milele umpe Bwana. Baba Askofu, karibu kama kuna neno la
Mheshimiwa sana mkuu wa shirika, waheshimiwa sana manaibu askofu, watawa wote wa kike na kiume, mapadre, sisi sote tulioshiriki hapa katika misa hii, kwa namna ya pekee familia ya Mfalanyombo, iendelea kuwapa pole sana. Najua pamoja na kusema ni wa familia yetu, lakini kidamu ni familia yenu, lazima mtakuwa mmeumia ya kutosha, basi poleni sana. Kwa namna ya pekee nichukue nafasi hii kuwakilisha salamu za Mhashamu Baba Askofu Mkuu. Mhashamu Baba Askofu Mkuu anawapa pole sana shirika la Mtakatifu Agustino Father Fidelis Mfalanyombo amefanya kazi Jimbo Kuu la Dar es Salaam kwa muda mrefu sana, na hata Mhashamu Baba Askofu Mkuu ameweza kushuhudia katika ubunifu wake aliyokuwa nao. Kuna siku moja amempelekea mlango, mpaka sasa ukienda pale unaona mlango huu alileta Father Fidelis katika nyumba ya Mhashamu Baba Askofu Mkuu. Amemkumbuka kwa namna pekee na anamuombea alivyoniambia, na amesikitika sana kwa kifo hiki. Alikuwa katika maadhimisho, aliposikia hili alinipigia mara moja simu kutoa pole kwa shirika lote kupitia mimi mwenyewe. Kwa hiyo leo hii amenituma hapa vile vile kuwakilisha salamu hizo za pole. Pole sana mheshimiwa sana mkuu wa shirika. Na amenipa kitu kidogo, nikaona kama nisiweke pamoja na wote watakaoweka humu, nione nimkabidhi mikononi mwenyewe. Lakini pamoja nami vile vile nimekuja na mwenyekiti wa UMAWADA. Ningeomba walau kwa nafasi kidogo aongee tu kidogo. Mwenyekiti wa UMAWADA. Na mapadri kadhaa vile vile kutoka Dar es Salaam, lakini kwa niaba ya wote.
Mhashamu Baba Askofu, Mheshimiwa Mkuu wa Shirika na familia yote ya Kiagustino, Waheshimiwa manaibu askofu wa majimbo ya Morogoro na Ifakara, mapadri wenzangu, wanafamilia na watawa, tumsifu Yesu Kristo. Kwa niaba ya mapadri wenzangu tumefika hapa kwa ajili ya kutoa pole kwenu na kueleza tulivyoguswa na msiba huu. Baba Mfalanyombo tulikaa naye, tulishauriana naye, tulitaniana naye, na sasa Mungu amemwita. Tunamshukuru kwa hilo, ingawaje tunasikitika kwamba amemwita. Poleni sana, sisi tunaendelea kumwombea. Mhashamu Baba Askofu, asante sana kwa nafasi hii.